Doris, umeelewa sasa? Doris?
Nimeelewa.
Now, kujenga sasa biashara yako, kinachofanya bidhaa yako inakuwa reasonable kununuliwa, kinachofanya audience yako inakuwa connected na wewe, kinachofanya personality yako ina make sense mbele za watu ni story unayoishare. Ndio maana watu wengi wananunua vitu baada ya kujua. Sasa kuna strategy zinakuwa strategy nne za kumpata mteja. Awareness, baada ya awareness inakuja nurturing, ikitoka nurturing inakuja decision stage. Baada ya decision kuna conversion, yaani unajulikana, kisha unaanza kujenga mahusiano na watu, wanafika kwenye decision ya maamuzi. Sasa kufanya maamuzi, baada ya maamuzi then wananunua. Sasa sisi wateja wetu wengi tumewajenga, Doris ulikuja Jumamosi darasani, tumewajenga kwenye nurturing, tumeishia kwenye decision. Kwa nini hawafanyi decision? Hawafanyi decision kwa sababu hawajatujua vyema. Yaani mtu anasema anamuonaje? The only way ataweza kununua, atanunua baada ya kusikiza a story behind. Story sio lazima in search useme exactly mimi nimekuwa kwa shida, nimeteseka. No. Story inakuwa why tunanunua hiyo bidhaa, na ndio maana kwenye story ndo tunapata content inaitwaga why us, why sisi, why me. Alistidia, wafanyabiashara wako wengi, kwa nini tununue kwako? Elizabeth, watu wanafanya home decorations wako wengi, why tununue kwako? Tunapata the why baada ya kujua the story, ambapo story leo Doris umeshare sort of realistic story. Is right. Story inakuwa ina sifa tano. Sifa ya kwanza lazima irelate na watu wako. Yaani mfano mimi Doris, siwezi nikapiga nikatengeneza content ambayo haijarelate na watu wangu. Na ndio maana wewe unaweza ukaenda kwenye account ya mtu ukakuta amepost ukasema, "Eh, huyu anapostiji hivi." Wewe sio mtu wake, watu wake wana relate na kile kitu alichokipost. So story cha kwanza lazima irelate na watu wako. Alafu cha pili lazima iwe authentic. Authentic maana yake iwe ni true story, real story. Yaani ielezee customer experience, ielezee brand journey, ielezee wewe mwenyewe safari yako na kadhalika. Namba tatu, lazima iguse hisia, emotion. Emotion lazima iguse hisia. Namba nne, lazima mabadiliko, transformation. Alafu ya tano, lazima iwe ina picha au ina video, yani tuone something. Baada ya kusema hivi, Anzia, are you there?
Nipo, coach. Sorry nimechelewa kujoin mapema.
It's alright. Naomba wote mkafungue link nimeshare na nini. Ngoja ni highlight ili muione. Please everybody open this link and watch. Au kama mwezi I can just do here. Kama mnaweza just listen carefully to my mimi na share screen. Sikilizeni alichokifanya, alafu tuone hizi sifa nne zinaingia katika content yake. Ya kwanza lazima tulisema story, kitu cha kwanza. Narudia kabla sijaifungua. Story za kwanza lazima ihusiane na watu wako. Kitu cha pili lazima iwe ni real story about your brand au about your customer experience. Kitu cha tatu lazima iguse hisia. Kitu cha nne lazima ionyeshe mabadiliko, transformation. Kitu cha tano lazima iwe na visual in terms of video ama picha. Now, watch this guy. Watch and learn.
Kabla sijaanza kutumia skincare products, nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanaogopa sana kutumia skincare products kupelekea ngozi yangu kutokuwa na nuru wala kutokuwa nzuri kama mnavyoona hapa kwenye video. Na without knowing kuwa kuna neno linaitwa there's first time for everything. Kila jambo lina mwanzo. Baada ya kuenda kununua skincare products, niliposhauriwa kununua consultation, na kweli nikaanza consultation, nikaanza kufanya na automatically nikajikuta ni miongoni mwa watu ambao napenda sana skincare products. Skincare products kutumia si mbaya. Kinachotakiwa ni kujua vitu vitatu tu: jua aina yako ya ngozi, jua ni products gani ambayo unatakiwa kutumia, treat kile kitu ambacho unachokitaka na uwe consistent ili matokeo yatakuwa perfect kama mnavyoona hapa mimi kwenye hizo video. Kutumia skincare products haimaanishi kuwa lazima mtu uwe na matatizo ya ngozi. Basically tu kujipenda, kujitunza na Without knowing kuwa kuna neno linaitwa there's first time for everything. Kila jambo lina mwanzo. Baada ya kuenda kununua skincare products, akanipa ushauri, akanipa consultation, na kweli nikaanza kufuatisha, nikaanza kufanya na automatically nikajikuta mimi ni muhimu watu ambao napenda sana skincare products. Skincare products kutumia si mbaya. Kinachotakiwa ni kujua vitu vitatu tu: jua aina yako ya ngozi, jua ni products gani ambayo unatakiwa kutumia kutreat kile kitu ambacho unachokitaka, na uwe consistent. Niamini mimi, matokeo yatakuwa perfect kama mnavyoona hapo. Mimi hapa hizo video. Kutumia skincare products haimaanishi kuwa lazima mtu uwe na matatizo fulani ya ngozi. Ni basically tu kama kujipenda na kujitunza na kulinda ngozi yako. Let me know.
I'm guessing you heard of Cybertruck. Wenye wivu wajinyonge mama, wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge staro, wenye wivu. Eliza, mpeni sifa zake jamani, huyo kaweza,
Kaweza, kaweza, kaweza tena.
kaweza jamani.
Huyo tuko naye kwenye group hapa.
Unaona kama Ulaya unaweza kufikiri masuala ya put a little bit of water on your skin and then the water just a little bit cleansing. Niko hapa na ni Mswahili kabisa.
Ah, mwalimu basi.
Ujue
Sisi tumezungumzia chini ya miti sasa.
Kwanza
mimi nikiona kitu kizuri jamani, sinaga dogo. Kitu kizuri nakisemea vizuri. You did well.
mwalimu, mbona kama umemfundisha mwenyewe pembeni huyo?
Na darasa langu la online ni hili. Mimi nakwambia ukweli ni hili.
Eh.
So, storytelling lazima ihusishe audience wako, pia ihusishe audience yake. Ya pili, lazima iwe na reality, real story about your brand. Ni story kweli kuhusu brand yake, yeye alikuwa na matatizo, alikuwa na madauti kadhalika. Namba tatu, lazima iguse hisia, kutokujiamini, kutokuthubutu. Namba nne, lazima ionyeshe mabadiliko. Umeona mwenyewe ana transformation amekuwa na ametransform. Namba tano, lazima iwe na visual image ama video ili kuamplify impact. Hizo sifa nne, I mean sifa tano ndo sifa za storytelling. Doris umeniuliza how do I do storytelling? Now, yeah. By the way, Nanzia is open for bookings kwa ajili ya content creation. Nanzia jamani leo.
Asante coach kwa maua yako jamani.
Hongera. So, kwenye combine storytelling lazima kuna kitu cha msingi sana, CTA. CTA hamasisha. Kama anaanzia hapo umemaliza, lakini hujamalizia CTA. CTA yako inabidi iwe so strong in a way kumfanya mtu atake action. CTA lazima imwambie mtu kitu, anything. Like wewe umemwambia tu akwambie kwenye comment au labda aje DM, si ndio? Some CTA wakati tunakuta lazima iwe encourage. Tunaposema tuna invoke emotion, lazima iwe sort of encouragement. Kumencourage afanye kitu, kumencourage aseme kitu, kumencourage a take some action na kadhalika. So maana yake ni kwamba sometimes Nancy unaweza ukatumia ile hiyo video yako ukamencourage mtu kwamba just record your video and do that, something like that. Kwa hiyo storytelling inakamilishwa na CTA, CTA of kumencourage mtu, kuevoke hisia na kadhalika. Na CTA, I mean, na storytelling ndo one powerful tool ambayo ni unbeaten. Kwenye masoko jamani, angalieni mitandaoni, angalia makampuni makubwa, yote yanaweza kufanya vizuri only with storytelling. Sijui kama nanyi mnafuatilia kama mimi, lakini wakati wa matangazo kama ya Tigo, matangazo kama vile ya Vodacom, mnaonaga wanaweka kwenye TV, yanakuwa sort of storytelling. Mara mtu anaangalia mpira, umeme unakatika pa, anachanganyikiwa, anachukua simu, anaanza anatafuta namna ya kununua umeme, mara wewe ni kwa hiyo ile ni story kwamba sometimes unaweza ukakwama wakati unafanya jambo lako, lakini washikaji wakakusaidia au ukasaidiwa na Tigo Pesa au Vodacom na kadhalika. Storytelling. So Alistidia na wote nisikizeni kitu. Ukitaka kuuza kupitia mitandao ya kijamii, the best way to sell, jifunze how to do storytelling. Storytelling unakuwa hauuzi bidhaa, unakuwa unataki hisia za watu.
Wengi mmemsikia Nanzia hapo alivyoongea. Nanzia amezungumza very simple na amerelate story yake mwenyewe. Trust me, ile video ina encourage watu wengi sana na wao ku take actions. Not necessarily wa take action kutoka kwa Nanzia, but wanaweza kufanya action kwa wao wenyewe, but si kila siku watakumbuka kwamba aliyotu encourage nani ni Entity Skin. So storytelling inakuwa ni sio kitu cha kumboa mtu. Hebu Doris, angalia matangazo unakutana nayo sponsor, unashawishika?
Sio sana.
Ni kwa sababu mtu anafocus kwenye kuuza, nothing to encourage. Hakuna kitu kinagusa hisia zako. So the only way anaweza kugusa hisia ni mfano wa tutumie ni mfano sawa, eh? Tuuze Elizabeth. Eliza, si unauza decorations, eh?
Ndiyo mwalimu.
Nipe mfano wako wewe, nifikirie haraka haraka bila ku. So mimi mfano Eliza, nauza decorations, labda maua kama wewe, alafu nimetengeneza tangazo linaanza hivi: bro, mbona kama una huzuni hivi? Unahitaji ua kama ile ndani kwako, huzuni itakutoka. As simple as that. Unajua nikwambie kitu, unaona matangazo haya yanakuwa mazuri ukifanya makampuni makubwa, sijui kina Vodacom, kina Coca-Cola. But think Eliza, kwa kuinvoke emotions za watu. Kuna mtu anapitia mtandaoni sasa hivi ana stress, ana stress huyo yuko zake tu hivi. Alafu anakuta tangazo lako unamwambia usiscroll. Mbona kama una huzuni sana? Hmm? Alafu na nyinyi huko unamwambia unahitaji ili huzuni itakuondoka. You see, hata kama tununua, but they will take some minute kuangalia. Huyu nani huyu na huzuni? Na huzuni ataangalia. The idea, Eliza, ni kwamba usiuze product kavu, instead gusa hisia za mtu. That's the idea. Kwa hiyo storytelling ni kuevoke emotions za watu au hisia za watu kwa kutumia story ya kweli au tukio la kweli, lakini pia kumtaka afanye action fulani au kitendo fulani. Ndio maana ya storytelling. Kwa hiyo Doris, imagine selling your supplement in a way you just relate stories, you relate stories, you relate stories na kadhalika. Hiyo inafanya watu wanaona na
Mwalimu, hata mfano, hata mfano kidogo.
unajua mimi I've been training so much and teaching so much and I've noticed nyinyi wengi mko hapa, sio kwamba mnajifunza, mnasubiri ideas. Hata Jaki uko wapi? Maana Jaki ndo kiranja. Jaki upo? Jaki ndo kiranja, amekaa hapa tunasubiri mwalimu anipe idea ingine. I know, lakini Doris, unataka idea. So supplement. Okay. Shida za wanadamu ziko tatu: ni afya, kipato, mahusiano. Sawa. What if I tell you, Doris, kwamba afya, kipato, mahusiano. Supplement is all about health. Health is the center of everything. If health is weak, mambo mengine hayaendi vizuri. And okay, now Doris, wiki ya wanandoa duniani au wiki ya wapenzi duniani, akina baba jamani, sio lazima ununue maua upeleke kwa mke wako.
Mm, mm.
Saa ingine fika pale nyumbani kwako, mbebe mgongoni tu, cheza cheza naye hapo. Lakini baba wewe huwezi kumbeba mkeo mgongoni, maana mmoja una mafuta kilo 3, una cholesterol 94, una pressure juu. Kwa sababu gani? You don't take care of your health. Come, I have this supplement for you. Kula uvivu well, bebe mke wako, eh? Mke anabebwa mgongoni, kama huwezi kumbeba mbele mbele, basi mbebe mgongoni. Wewe mwenyewe ukiroba, mkeo ukiroba, mambo yataenda kweli. Hebu kula supplement. It's something, it looks like namwataki mtu, lakini it makes you think like, la kweli jamani, mimi nashindwa kubeba mke wangu hata mgongoni jamani. Hebu tufanye mazoezi.
Mwalimu umenitisha.
Kwa hiyo sisi wanene tufanyeje mwalimu?
Niliachia neno Charity, ndo maana na nilikuwa nakaa kimya, naona ushaanza na umeshanyosha mikono na chambo. Haya, virusa
Kwa hiyo mwalimu, sisi vibonge tufanyeje? Yani hatubebeki.
mnabebeka, sema mmeo mvivu. Kama yuko hapo mwambie tu teacher akasema mvivu.
Teacher, ila why kibonge?
Naam.
Why kibonge?
Ni Doris, sio mimi.
Ila tumepata ideas. Yeah, hiyo kikweli ina make sense. Watu wengi wanapenda kusikia zaidi kuliko kuona tumeposti product.
Yeah. Doris
Ila mwalimu,
Naam.
ila mimi hapa bado nina mawazo.
Mawazo.
Mwalimu, mimi nikifanya tu ile challenge za kufurahisha tu ndo wateja wanaangalia sana hizo video, vingine hawaangalii.
Kweli
Ah, shida.
Eliza,
Mm.
nakumbuka ulifanya challenge na mwanao ilikwenda sana, nakumbuka, si ndio? Darasa lililopita.
Na juzi nimefanya nyingine ya mwimbo mmoja hivi imeangaliwa mwalimu ndani ya masaa 2 nilikuwa na 10K kitu kama hicho.
Na swali, wanapoangalia wengi, conversion pia inaongezeka.
Sasa mi pale ndo siwezi kuangalia hicho, ndo nimesahau.
Yaani dada, ofisini napokea simu nyingi, zinaongezeka simu, oda zinaongezeka, wateja wanakuja au haziongezeki?
Zinaongezeka, maana wengi unakuta anakwambia nampenda huyo mtoto wako anavyocheza, si napenda wewe, kwa hiyo na wenyewe wanapiga kesho, nataka nije, yani nanunua kwa ajili ya huyo mtoto, sijui nini hivyo. Sasa lakini siwezi kumchezesha kila siku.
Now, yes, I understand. But iko hivi, kwenye biashara, chukua hichi kitu ninachokwambia. Kwenye biashara usifanye unachokipenda wewe, fanya unachopenda. Ni sawa na mpishi. Mpishi akipenda chakula chake aanze kuikaanga nyama hiyo ya brown, tunakata kitunguu, sio kati nini, hilo ni pishi unalolipenda wewe. Mimi sitaki vile, nasikia kiungulia. Nataka uchemshe nyama, uweze kuchemsha weke pembeni, kaanga kitunguu na nyanya ndio utie nyama. Kwa hiyo mimi nilotaka vile nipikie vile. Sasa wewe mfanya biashara ni sawa na mpishi. Haijalishi Eliza pishi lako tamu kiasi gani, kama mimi silioni tamu, nipikie ninavyotaka mimi mteja. Kwa hiyo Eliza, let's use the same same thing ambacho watu wako wanakipenda, alafu tukibadilishe sasa kifanyike kwa ukubwa na wao waenjoy, kwa sababu wateja tunaowahudumia wamegawanyika katika makundi, na leo sio muda wake, lakini nitakupa tu idea. Kuna wateja wana stress but wanataka kununua, na kuna wateja wana hofu lakini wanataka kununua, na kuna wateja hawana hela lakini wanataka kununua, na kuna wateja wanataka sifa lakini wanataka kununua. Sasa wateja ambao wana stress alafu wanataka kununua, ndio maana wana enjoy kufanya vituko. Utakuta kufollow, lakini ukiposti ya kawaida anasema tu, naona nimenunua bondi zangu hata hazijanipa faida, naona nimefanya hata sijapata faida. Akikuta vituko anaanza, "Hey, Lisa, this is nice. Eliza, watu kama see that, jamani, mmenifurahisha, nimefurahi kweli. Yaani leo nilikuwa na unaona yule mtu ni mwenye stress but amekutana na kitu umekifanya kimempa energy, dopamine imepanda, and they be like, okay, I want to do this as well. Na kuna wateja ambao wao hawana stress, wana hofu, so ataangalia tu vitu vingi, anavipenda, anaviona, ana afford bei kila kitu, lakini kwa Akikuona Eliza umemposti Dukahuru anarekebisha nyumba yake na wewe unampambia, anasema kumbe kina Dukahuru pia ananunua yeye, na yeye anakuja kwa sababu hofu inampungua. Ndio maana lazima ufanye social proof. Yaani lazima uonyeshe mteja wako kuna kazi umefanya, kuna project umefanya, kuna mtu umemuuzia, kuna event umehudhuria, kuna auction imekwenda. Ile inaonyesha, inamtoa hofu mteja wako yote. Na kuna wateja ambao wao hawana hela, lakini wanatamani kununua. Yaani yeah, so ndo maana kuna wakati kwenye biashara watu wanasemaga unaweza uka offer some incentives kwa watu ambao hawana hela, lakini wanaweza kumconvince mtu aje. So utamwambia tu bana, mwisho wa mwaka huu yeyote atakayekuja ofisini kwangu, ukimleta mtu yeyote akaja kununua manunuzi kuanzia 500,000, wewe utapata bidhaa zako za usoni, cleansing products bure. So utasema jamani, hapana. Dada Charity, wewe unataka bidhaa nani, bidhaa za urembo za mwili wako eh? Kuna sehemu nakupeleka chimbo hilo, njoo ndugu yangu tukanunue. Kwa hiyo anakuleta Charity, yeye akwambia hana hela. Akishakuleta Charity, unanunua vitu vya 500,000, 800,000, milioni, alafu wakati umetulia pale anaambia dada, ofa yangu naye, usikie ofa yako hivi. Mimi kama unanipa cleansing product, naomba, anazichukua. Hana hela, lakini usi anaweza kufanya kile kitu. Lakini Ili sasa Eliza, wewe uweze kumatch na wateja wako, umeshajua wateja wako Eliza, mimi naweza nikakucategorizia ni wana stress Eliza, wateja wako wanaweza kuafford vitu vyako na wanataka, but wana stress.
Kwa kweli.
Unataka kufanya entertain them kwa kutumia the same same products you're selling, alafu encourage them kwa kutumia the same same lifestyle you're living. Iko hivi Eliza, mimi nina nyumba thamani milioni 200, nina decorations za ndani ambazo zina thamani milioni 60, nina familia ya kwangu na mke na watoto wana furaha na kila kitu and I'm okay. The problem Eliza ni kwamba mimi sina amani. I feel like I'm empty inside. I'm like, lakini wewe unayeuza zile product Eliza, ukapost uko na mwanao and you are having fun, I'm like, mbona kama garden na mimi garden na mbona Eliza ana garden kama ya kwangu, mbona ana enjoy? So na mimi naanza kufanya like, let's do something. So na mimi natumia the same lifestyle you're doing, na mimi naitumia ile pale, so I get to be excited about my life. Number one. Number two, kuna watu ambao they can afford a lot of things, lakini wanakuwa confused. I don't know, sijui sina amani, sijui sina furaha. Kwa hiyo Eliza, type ya wateja wako ni hao. What should you do? You should keep on encouraging, entertaining, encouraging, entertaining. Content utakayofanya nyingine Eliza, sio promotional content, fanya educational content. So una content ya aina mbili Eliza. Ya kwanza entertaining and encouraging. Content ya pili educating. Hizi mbili Eliza ndo zitafanya upate conversion kubwa. And this is good thing Eliza, usha notice watu wako kwamba post kawaida wa entertain na wanunui, lakini ukientertain wa entertain na kadhalika wananunua na wanakuja kwa wingi. So this is good thing, good eye. Mtu mfanyabiashara ambaye hawezi kunotice wateja wake ni mfanyabiashara ambaye anazidi kupoteza muda. So this is
Sawa mwalimu.
Sasa kwenye kuentertain Eliza, sijui tutaongeza idea gani nyingine. Sema nitakubunia idea nyingine au nitaongeza ongeza zingine. Alafu the best thing unaweza kufanya Eliza ni unaweza ukatumia simu yako, watu wako, familia yako, anything ambacho hakina madhara kabisa kwako, so ukakifanya and itaongeza sana hiyo conversion, itapanda.
Sawa mwalimu.
Kwa hiyo unaweza ukatumia kitu ambacho ni kile kile cha nyumbani kwako, cha ofisini kwako, lakini kika interact sana, kika interact na watu vizuri zaidi. Sawa?
Sawa mwalimu.
Kama hata ile bottle challenge Eliza, unaweza ukaifanya ofisini kwako, bottle challenge unaweza ukaifanya ile ya kuokota karatasi, unaweza ukafanya ile ya for instance Eliza, ukachukua kapu ya kutengeneza, sio ya kweli, kapu ya kutengeneza mume na mke, ukawatengeneza ukawaambia njooni ofisini, alafu ukawashuti ukasema, "Hey guys, leo nataka ni testi mume na mke, nani ambaye huwa anahusika asilimia nyingi kupamba nyumba?
Eh, mwalimu.
Yaani nyumba ukiona imependeza, huwa mawazo ni ya nani, ya mke au mume? Tuone. Tunaanza na color challenge. So huyu ni mke na mume. Mke, hii ni rangi gani? Kijani. Mume, hii ni rangi gani? Kijani. Okay, unakuja na rangi 2. So utakuta pale mwanaume wengi tutafeli, we color blind. Tutafeli. Tukifeli tukaenda stage 2. Stage 2 labda nyumba yenu ina rangi nyingi zipi? Ina gold. Rangi nyingi zipi? White. So ukatengeneza sort of challenge, alafu you can do something about it. What is this? Just thinking. Then ukasema kitu labda mwisho wa siku ukasema mwanamume ambaye atapatia hizi stage zote tatu za challenge tutampatia labda rug moja, wall frame moja, lakini pia tutampa mapambo ya Christmas yeye na mke wake, kwa sababu mwanamume anahusika pia kupamba nyumba, na mwanamume anayejua rangi vizuri na anajua mapambo vizuri anastahili pongezi, sio kina mama. Ndio utaona tu watakuja wateja, mimi nakuja na mume wangu jamani, yeye hapana, mume wangu ni mtundu huyu, anajua kupamba yeye. So you encourage them vitu kama vile. Sometimes unajua hata sisi wanaume we love to be appreciated. Like mimi nimekuja nyumbani, I've seen something, nikachukua kile kidecor nikakileta, nikafanya kitu, wife anafanya nzuri, lakini ya kubahatisha. So I'm like, nimeweza, lakini nimebahatisha. Okay. So sometimes wewe unaweza kufanya sort of appreciation. Kina baba pia tunapambaga nyumba jamani, mimi nawasifia kina baba. Kina Rico jamani, tunapamba nyumba. What is this?
Hatuna sifa zetu, tunataka sifa zetu. So you can do something like just encourage your people. Sawa, eh?
Sawa mwalimu.
So in your Alright.
Asante.
In your business unahitaji having a product or service, lazima ujue audience yako, alafu you need to create a story, alafu you need to use your personality. Sasa kwenye story hatukumaliza. Storytelling, wapenzi, ni kitu ambacho itaweza kuipeleka bidhaa yako sokoni haraka haraka na kuifanya wateja ipokee haraka haraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunaonekana kuna relationship kati ya bidhaa yako na uhalisia wa watu na maisha yao. Kwa hiyo wewe ukitaka kutengeneza content, usianze jamani, tumeleta bidhaa mpya na kadhalika. Find your story. Where do you find your story? You find your story kutokana na nini? Na audience yako. Audience yako, wateja wako ni watu gani? Wanaishi wapi? Wana changamoto zipi? Wana mambo gani? Kwa hiyo sometimes unakuja na ile changamoto ambayo unakumbana nayo, let them say about it. For instance, hapa hapa mnaouza bidhaa, mfano Doris, mfano Grace, mfano Nanzia, mfano yeah, nyie mnauza bidhaa, kuna zile utepe zinaikuwa kwenye bidhaa, utakuta kuna signs kama hizi nyingi nyingi, pengine kuna utepe kama wa blue au red na kadhalika. Sometimes waambie watu, I've seen this thing in TikTok, wanasema dawa mswaki ikiwa na red inamaanisha nini, ikiwa na green inamaanisha nini, ikiwa nini. So Doris, Nanzia, Grace, say something like that. Unaona, unachukua tu bidhaa unasema, guys, WhatsApp mimi bana nilikuwa zamani nikichukua bidhaa kama hizi, sijui kama ni bidhaa ya baridi au ya joto. Kwa mimi nikichukua naweka tu kwenye friji. Kumbe sio kila bidhaa kwenye friji. So let me tell you, unaweza ukachukua bidhaa ukaitumia ikakudhuru au ukafikiri bidhaa ni mbovu, ni wewe hujaelewa. You see, if you see this sign here, unaiona hii. This maana yake ni kwamba hii bidhaa usiiweke kwenye sehemu ya baridi, or hii bidhaa maana yake usichanganye na kitu kingine. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba mimi nina serum hiyo nikichanganya changanya na lotion yangu. No, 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 no. Sio kila lotion inachanganywa na serum, sio kila lotion inafanywa hivi. Kwa hiyo ukiona hivi means usichanganye na serum. Mimi pia niliwahi kuchemsha mambo yakatokea mabaya, kwa hiyo this I thought nikwambie na wewe ujifunze. So from vitu vidogo vidogo kama vile tu mtu anaanza kufanya like okay, I understand, I go forward. Kwa hiyo wakati unatengeneza story lazima zitokane na wateja wako, na wateja wako lazima ujue changamoto zao. Sawa Doris?
Ndio.
Nikuulize swali Doris.
Mm.
Ushawahi kuuza product yako ya supplements alafu mteja akakupigia simu akakuuliza kitu chochote kwenye lebo au kwenye chupa?
Yeah.
Ngapi?
Eh?
Kati ya wateja 100 wakati wanakupigia simu wengi au wachache?
Wengi wengi. Kwa sababu kwenye supplement kuna level nyingi, kwa mwingine anataka kujua hapa kuna yani hii ndio inamaanisha nini, hii inamaanisha nini.
Sasa nikwambie kitu, naamini Doris, wateja wanaokupigia simu wanaona like tupige tu tupate shida, ambao hawapigi simu wanakuona ni mtu fulani yani bado hujawaelewa vizuri, na hakuna kitu kinawafanya wateja very uncomfortable kama kujieleza. Wateja hawapendi kujieleza. Ndio maana mimi tumeingia darasani humu, Bi Husna hajaniambia, Sara hajaniambia, Charity hajaniambia, Grace, mimi ndo najaribu kupitia akaunti zenu niwaelewe. Wateja wanapenda kueleweka bila kujieleza. Yaani mimi Doris nimetoka zangu huko Engo tupu huko, nimekuja mshamba, nimepauka sagamba, sijielewi. Alafu nianze kuambia Dadori, mimi nimeona supplement ni nzuri, ila sija kutumia na hisi mambo ya wazungu. Nitakwambia hivyo, takaa kimya. Wewe kazi yako ni ku notice. You need to notice, ujue kabisa huyu kuna vitu havijui. Uopen, umwambie kwamba mambo. So hii hapa umeinunua itakupa matokeo mazuri sana, lakini hizi chupa inakuwa ina hivi na hivi. Wewe unatakiwa ueleze, hata kama ni kiact najua, elezea. And I tell you why. Marketing tuna apply sana kwa wateja wapya, lakini effort kubwa inabidi uiweke pale kwenye customer service na customer care, kwa sababu pale ndo kuna kuzalisha wateja wengine.
Mm.
Mimi ukinihudumia vibaya, nitakuzungumza vibaya.
Kunihudumia vizuri bila mimi kujieleza sana, nitakuzungumza kwa watu wengi. Ndio maana in marketing lazima uconsider customer service na customer care, yaani fanya kwa uweledi na uwezo wa hali ya juu. Cheka, ongea, mweleweshe mtu, hakikisha akitoka pale anasema, yani ukienda pale kwa Charity, yani hata kama ni mshamba unaelewa baadhi ya vitu, yani yule pale ni mtu fulani. Make sure that experience ina last kichwani kwao. Kwa sometimes chukua hata sanduku la maoni, andika hata suggestion box, eka box kwako, but find mambo ambayo yana disturb watu wako, na yale mambo ni content. Kwa every day unachukua karatasi, jamani, leo ni Jumamosi, siko kujibu maswali yenu. Kuna karatasi nyingi. Kwenye karatasi ya kwanza nasema bidhaa zenu mnatoa China, alafu mnasema ni Uingereza, au ni kweli zinatoka Uingereza? Okay, wapenzi, naomba niwajibu kitu. Bidhaa inayotoka China huwa inatumia utepe wa blue. Utepe wa blue kwa sababu zile zinaitwa Asian lalalala, lakini zinazotoka Uingereza zinatumia utepe kama already fulani hivi, na ukitaka unaweza ukagoogle ukaandika dash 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 ukapata hiyo. So yes, zinatoka Uingereza. Swali la pili hili hapa, lelelele, yaani ukapata kitu cha kufanya Doris, na kile kinawafanya watu wanakuwa very very attached kwako, kwa sababu wanaona kabisa, yani huyu mtu bana, yani upati mashaka, yani kila ukiwaza hichi kakujibu, ukiwaza kakujibu. But sisi Doris tunakaa naam,
Mwalimu, mimi hiyo mbona nimeifanya jana lakini sijamaliza maswali yote au sijajua kuielaborate.
umeifanya na mimi na washauri wengine waifanye.
Umeona?
Yes, I've seen it.
Ah, ndio naelewa kwamba watumbia wote. Naomba unisaidie, labda kuna way inatakiwa I mean kuelaborate kwa sababu nadhani hata kuangaliwa kwake ni tofauti na hata video zingine ambazo nimezifanya.
Nikuulize swali, ukimkwazaga mtu wakati unamuomba msamaha, yule mtu anaweza akawa anakuangalia hivi au anaweza akajifanya kama akusikiliza na mpango.
Ajifanya kama anisikilizi, kama anataka kunisikiza, kama anisikilizi.
Ndio ile iko kwenye content. Kuna content ambazo tunataka tusikie, lakini tuna act kama hatutaki kusikia.
Okay.
Kwa hiyo kuna lazima ujiongeze kwamba watu wanataka kujua, je, ni kila biashara Tanzania ina hasara au ni biashara yangu peke yangu? Kesho mimi nikitengeneza content nikisema kila biashara Tanzania inapata hasara na kila biashara ina yumba na wafanyabiashara wana hali mbaya, sema wana act na maisha mazuri. Nyinyi wafanyabiashara wote mtajifanya kama mlioni hiyo content, lakini mnataka muisikie. Ni kwa sababu gani?
Okay.
Information ya maana tuna tend kuto ku take any action, lakini information ya kijinga tuna take action.
Yeah. Kweli.
So information hiyo ni ya muhimu sana, na hicho kinatukatiza sisi tamaa sana. Unaingia leo online,
Yeah.
unaingia online unaanza kueleza watu, jamani, jamani, high density kiwanja ni kiwanja gani? Jamani, ukijenga nyumba Mikocheni nini kina thamani, kiwanja au ni nyumba? Lele lele, Charity hawatakusikiliza watu, wanapita na mambo yao, lakini trust me, Charity ile information watu wanaitaka, lakini hawakuambii kitu. Lakini sasa ukitengeneza content pale, labda huko wanaangalia wote, kwa sababu ni information ambayo they don't want it. Na kwenye maisha kama mmenotice, mambo ambayo tuyataki tuna entertain, mambo tunayataka tunayakazia. Kwa nini sasa? Angalia hata kwenye maisha watu tulionao, watu ambao wana umuhimu kwenye maisha yetu tuna zitanipigia, lakini watu ambao hawana time na sisi tunaifanya tunawa entertain, unaona, usijali, usijali, yani kwa kitu no worries. Lakini kuna mtu umemwacha ni wa maana kabisa, unajifanya kama una time naye. How psychologically we act or we kwa hiyo na wewe in life or in business you need to know for sure kwamba wateja wangu psychologically wata react so much kwenye vitu ambavyo I don't want them to react to, lakini vitu ambavyo nataka wa react hawa react. So wewe isikukatishe tamaa, you need to balance. Lazima utengeneze educational content, lazima uencourage wao watu, lazima uentertain kidogo, na lazima urudi kwenye mambo. Kwa hiyo huwezi kuacha kimoja just kwa sababu hawa react, just kwa sababu hawajapokea. You just do both of them, na usibase kwenye sehemu moja. Mimi akaunti yangu ni elimu tu mwanzo mwisho, hapana, utapoteza baadhi ya watu. Mimi akaunti yangu na entertain mwanzo mwisho, hapana, utaharibu baadhi ya watu. Mimi na post bidhaa mwanzo mwisho, nataka bidhaa no, utaki nenda, hapana. Sometimes post delivery, sometimes chukua simu yako. Hapo mimi nawashangaa wafanya biashara mnachoka tu. Chukua simu yako, Washa kamera. Sawa? Eh? Alafu akija kijana wako bodaboda mwambie, hivi Asumani kila siku unanipelekea delivery. Hebu njoo kwanza. Hebu nipe experience ya wateja wangu. Wateja wangu wakoje ukifanya delivery? Ah, wateja wako eh. Wateja wako wako fresh. Yaani kuna kwanza nikiwafuata wenyewe wametulia na wapa bidhaa zao wana adabu, yani fresh. Tena wengine wanatoa tip kabisa. Si ndio? Eh. Ushapata changamoto yoyote? Ah, changamoto, pokea simu tu. Ah, pokea simu. Yaani kuna mmoja nilimpigia simu mpaka akakata tamaa akataka kurudi. Ndio yule kakupigia simu, unakumbuka eh? Eh, nakumbuka. Changamoto nyingine? Ah, hamna, hamna. Mimi ndio kawaida tu. Basi poa Asumani. Una Instagram nataka nikucollaborate. Unampost ya Asumani wako, yuko na kofia lake la element anazungumza. Do you think ni kitu kidogo? Ni kitu kikubwa kwa sababu tunaanza kufanya okay, kumbe unaongea na delivery wako, kumbe unachukua ni feedback, kumbe una I need to consider you. Lakini wewe umekazana tu ni bidhaa mwanzo mwisho, bidhaa mwanzo mwisho, bidhaa mwanzo mwisho, bidhaa. Mtu anasema huyu ina maana huyu hana hata mtu wa delivery. Okay. Hana hata mteja kumwambia asante, hana hata mteja. Okay. Hana hata habari mpya. Yaani wewe ni Sara unacheka ni umekaza bidhaa ni jinsi mwanzo mwisho. Ya Sara ni jinsi, demi ni demi. Demi ni jinsi, vaa jinsi, vaa jinsi, kama kutulia vaa jinsi jamani. Sometimes create something. Umeona? Sometimes create something different. Eh? Akija mchumba pale ofisini kwako Sara, mchumba mzuri kabisa anakuja kufanya shopping. Naomba hii, naomba hii, naomba hii. Mume wake yuko pembeni, mwambie, "Ah, mambo kaka, wewe ni kaka yake au partner wake?" Ni mshikaji wake. Mshikaji wako. Sasa nikwambie kitu kaka. Wewe unaweza kumfanya huyo akapata jinsi ya bure kama utakubali challenge yetu. Ah, so mtu wa mtandao mwache. Akisema sawa, niko tayari. Yule mchumba atamuencourage, basi kubali challenge, mimi nipate jinsi ya bure. Sara, chukua simu. Mwambie kaka, nataka nikupe swali na kurekodi na nitapost. Ukilipatia hicho kitu, huyu anapata jinsi moja bure. Dada, mtolee jinsi aione. Uko tayari tunarekodi. Jamani, jinsi ya bure, huyu kaka anaipata. Kaka, naomba nikuulize swali. Jinsi zote zinaitwaje kwa lugha moja? Ah, jinsi zinaitwaje kwa lugha moja? Moja, mbili, tatu. Kaka, umekosa, umemnyima jinsi. Dada, unaweza kumsaidia ili nikupe hata kilemba, hata kileso. Sijui na mimi. Geuza kamera, Sara jibu. Zinaitwaje kwa lugha moja jinsi zote Sara?
Sijui.
Muuza jinsi aje.
Umejua kunicheka.
Hujui. Mwe.
Yaani au?
So, when you do something like that, Sara, afu kaposti, hebu muulize mtu yoyote hapa Sara, muulize mtu yoyote hapa ambaye anavaa jinsi atajisikiaje. It's good, entertaining and it's lovely. I'm like, okay. Sara, napenda unafanya biashara bwana, yani your account is, I love it. Atapenda, lakini sisi tuko too focused on our product. Product for no, it's about experience. Create an amazing experience. Tengeneza the way watu wanaweza waka interact. Na it's simple guys. Think, alafu fanya. Shida yenu nyinyi mnawaza mnaishia kichwani, mnawaza mnaishia kichwani. Mkijaribu mnarekodi kichwani, mna edit kichwani, mna post kichwani. Alafu unasema mambo madogo nayaweza haya. Hapa ninapozungumza unasema nishawaza yote, ndio maana nayasema nishawaza.
Hamna mwalimu, unapata hata challenge kwa sasa
Yaki una katika katika. Sijaelewa nilichokusema ni nini. Ila mnawaza, mna shoot.
Anasema yaani wengine challenge yetu hata kuwaza tunakuwa hamna. Yaani unawaza unawaza mpaka unawaza tu, yani unawaza hivi leo naongea nini, hivi leo nasema nini, hivi leo na entertain na nini.
Yeah.
Hapana Jackie, ngoja nikusaidie kitu.
Challenge yako.
Ngoja nikusaidie kitu Jackie. Ukiwaza sana haufanyi. Waza kidogo. Let me tell you, mimi hapa ninavyoongea kuhusu idea za biashara zenu, nimekaa nimewaza hata nusu saa. Nyie si mnatafuta idea kama za kina Beyonce, hamwezi. Hizi za kibongo hizi za kawaida ndo zina hela. Mfano Jackie, wewe umesema kuhusu kimfuko cha chupi, ukafanya biashara sana. Jackie, hujapata idea nyingine? Hujapata idea nyingine?
Sijapata mwalimu, sijapata.
Nikuuliza swali Jackie.
Sasa mwalimu, kiaidia cha chupi, kimfuko cha chupi, si wewe ulimpa ndo maana.
Nikuuliza swali Jackie. Eliza, na wewe ulikuwa kwenye ile darasa mpaka leo Eliza nimempa ile idea ya kifuko cha chupi na ameuza akafanya biashara, hajapata idea nyingine Eliza.
Eh, ni ndo ambacho umemaanisha kwamba sisi wengi tunataka kutafuniwa, ndo maana unakuta tukitoka tuwezi tena kufanya yani hatu yani huo ni ukweli ambao sometimes hata mimi waga nafikiria, ndio maana watu mimi si bora nicheze challenge tu.
Jackie ananitafuta.
Mwalimu, nataka kuuliza. Sio kuuliza, nataka tu kuongezea.
Kabisa unakaa una mwalimu anatuchekesha watu.
Mnanicheka jamani. Yaani tukishaondoka kwa mwalimu hamna elimu tucheze tu basi.
Yaani mwalimu anadhani kwamba yaani sio kwamba hatupendi, tunawaza mwalimu haviji kifuko kila tunafikiria hivi ile mpaka kuna siku nashika chupi niangalie hivi kuna nini kizuri zaidi ya
Yaani nilishtue. Haelewi mwalimu.
Mwalimu, unajua kitu gani ambacho hapa kinakosekana?
Kuna kamba pembeni na pembeni, Jaki, acha ushamba wewe, kuna kingine kingine. Jaki ni mjinga eti mpaka ashika chupi anaangalia kuna Jaki kuna kamba huko na huko jamani. Yaani nataka kile kifungo basi naangalia. Mimi kweli sikudanganya, mimi namuona ana idea kidogo ambazo sisi hajaziweka tu vizuri fresh. Sisi ndo naona kidogo anaongeza kufundisha fundisha.
Doris alikuwa na swali lakini Doris unasema?
Yaani kile kingine kama
Mwalimu,
Doris una swali, kuna swali? Naam.
nina maswali hapo. Unajua kwanzia siku ya kwanza nilikuulizaga swali kwamba mwalimu, wewe hapo ukipewa ukiwa unazungumza tu, yaani vitu vinakuja, yani kama vina flow, lakini bado haujaweza kutuhamishia sisi wanafunzi wako, na sisi tukiwa tunaongea, yani vitu vile vina flow, yani idea yani zinakuja, yani kama hizo challenge, yani unaweza kukutana na mteja hapa ukamwona kabisa yuko tayari kabisa kwa challenge, lakini sasa ukikiki kichwani hakiji kitu, umuulize swali gani?
Tena mbaya zaidi
Sasa na ukuta hizo challenge tunafanya mbele ya watu, yaani unaweza ukachekwa ukimbie.
napata
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ndio.
Labda niwapeni siri. Namna ya kupata vitu vya kuposti vizuri, kwanza jifunze kudocument everything. Hata kama utaposti, akija mteja document kitu, engage nao, lakini usiposti, acha kwenye simu. Labda mfanye kitu kirekodi, acha kwenye simu. Cha kwanza ambacho nyinyi mnashindwa kuelewa ni kwamba kila mnachokifanya na mteja, hata kwenye mazungumzo, ni content. Namba moja. Namba mbili, kila mnachokifanya ofisini, hata kukosea ni content. Nyinyi hamjajifunza kudocument. Ndio maana kuna watu wameshafika stage ya kudocument, hawajafika stage ya kupost. Kuna mtu anaenda vacation na wewe unaweza kumchukua hapo ukampeleka Zanzibar, akarekodi kwenye boti au kwenye ndege, karekodi hotelini, karekodi kila mahali, karekodi kwenye kula, kila kitu, lakini hapostiki. Yule kashatoka kwenye hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili lazima aanze sasa kujaribu kuwathubutu kuweka hadharani. Kwa hiyo nyinyi sasa mnabidi mpambane, mwanze stage ya kwanza kurekodi kila kitu, kila kitu. Chukua simu yako rekodi, chukua simu yako rekodi. Hiyo ni stage ya kwanza. Ukianza kurekodi kila kitu, itakusaidia sasa baadaye kujua hichi cha kufanya, cha kutokufanya. Eliza ameweka alama ya dole kwa sababu Eliza alienda kwenye project ya mteja akaifanya nyumba nzima akaidecorate, akasahau kurekodi.
Mwalimu, acha uongo, ninayo ndo sijui ni posti. Kiboko ninayo, ila ndo sijui bali refu, ila sijui nifanyeje, yani niko tu ninalo hapo mwalimu.
Ndio hicho nachokwambia, mpaka hata akili inachoka.
Sasa hiyo ulikuwa nayo Eliza, unaweza ukaitengenezea voice over, ukaanza kufanya tu hivi.
Nayo mwalimu. Sawa.
Hii ni mwisho wa mwaka Christmas, na huyu mteja ameniita kwake nikafanya decoration. Kuna mambo mawili nataka ujifunze kwenye hii decoration. Jambo la kwanza, nyumba yako inaweza ikawa imekuboa, lakini kuna simple adjustment ukazifanya nyumba ikaonekana kama mpya. Sasa nataka nikuonyeshe before and after hii nyumba, alafu mwenyewe uniambie hauwezi kukaa kwenye hii nyumba kipindi cha sikukuu. Watch me. Unaiposti, yaani kuna vitu ambavyo Eliza you can do, lakini kwanza uwe na ile record.
Sawa.
Number one. Number two, Doris, unapata wapi hizi idea, Doris? Doris, mimi ni Mtanzania, siwezi kupretend I'm coming from London, I'm from Scotland, I'm not.
Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Mimi ni from Tanzania, najua tatizo la Watanzania.
Mhm.
Jacqueline anauza bra, anauza chupi, anauza pants, anauza butt lifters. Lakini Jack hajawahi kuwaza mama yake na shangazi yake hata anakuwa alikuwa ukimpa hela anaweka benki. Benki ni wapi?
Tidiria, tidiria.
Didiria. Hujawahi kusema kitu kuhusu Didiria, Jack? Shame on you. Hujawahi kusema kuhusu benki. Jamani,
Mpaka sasa hivi kuna zingine nyingi nikirejesha katika kwenye chupi mwenzangu.
Nyamazeni basi, mwalimu anaongea jamani, nyamazeni, mwalimu anaongea.
Mwenye jambo lake.
Sasa Jackie, ile benki ya shangazi yako inabidi utumie kama kuuza. Jamani, wasema jamani, tulivyokuwa wadogo huku umeshika bra. Tulivyokuwa wadogo jamani, shangazi yangu alikuwa nikimwambia naomba hela sina, wakiondoka wazee ananiambia njoo nikupe. Anaingiza mkono kwenye benki yake anatoa hela. Sasa jamani, ile bra ilikuwa inabeba ile hela ni hii bra. Kwanza ina chuma huku chini, kile chuma kinashika mambo vizuri. Umeona eh? Hela hazipotei. Hizi bra zenu hizo zitadondosha mambo. Shangaa huna hela. Bra ni hii. Benki inaitwa. Ukija dukani ulizia benki utapewa hii. Yake hatujauza benki. So nachotaka kusema ni kwamba Doris, tuwaze mambo ya kawaida na utapata content. Ukiwaza mambo haya yalokuja na meli ya uzungu utakosa content nyingi. Waza ya kawaida kabisa, ya kawaida, hata kama ni kiwanja, hata kama ni mfano freshers, I mean, Charity tunauza viwanja, tunauza na nyumba. Shida wakati tunakuwa Charity, kulikuwa kuna wale majirani wetu ambao walikuwa wanalimalima viwanja vyao, wanatafuta kidogo kidogo, wanavuta inch by inch, inch by inch, anakuibia kamtu kamoja, alafu kileta naye vita anakwambia hii, si umeona mpaka ulipo, kumbe amelimalima kavutia vutia, si ndio? Charity. So how are you fixing it?
Kweli mwalimu.
How are you fixing it? Kuna watu wana uwezo wa kuamka usiku wakakitoa kile kibikuni pale wakakihamishia sehemu nyingine. Kuna watu wanapiga rato, wewe anapiga rato anatoa. Sasa how are you fixing it? Kuna vitu kama vile you can just come up with the idea ni kuifanya, ni kuicustomize huduma yako ionekane na wafiti watu hawa kwa kuzungumza maisha yao, hali zao na kadhalika. Lakini tukianza kufikiria sehemu ambako relate na wateja wetu, tulikuwa tunawauzia Waswahili kwa lugha ya Kiingereza na mitindo ya Kiingereza, hatutafanikiwa. Tuwauzie Waswahili kwa lugha ya Kiswahili na maisha ya Kiswahili. That's the best way. Sawa eh?
Umenyosha mkono.
Yes, Sarah.
Nilikuwa na wazo.
Naam.
Yaani mwalimu, kila mtu mwenye biashara yake,
Naam.
yaani kila mtu mwenye biashara yake, usimuuzie watu, yaani wewe huwa na watu ambao kwako wewe, mimi nauza hivi, wewe unataka kufanya kazi, na idea zako au unanipa maana jamani, kufikiria sio mchezo. Mambo ni mengi, unajikuta unasema nitafanya nitafanya, hizo hiyo hapa itokee, yaani unaanza kuwaza wewe, unajikuta mteja amekukimbia, unajikuta hujaanza huko nyumbani, watoto sio na biashara, hujapigiwa simu sijui kuna nini, yaani mambo ni mengi. Mbona tuende hivyo hivyo jamani? Hakuna namna.
Sasa ngoja niwaambie kitu. Nitaandaa special class ambalo itakuwa all about how do we get more ideas. Afu nitakufundisheni how do we get those ideas. Ila nikwambieni ukweli, Ili umaster content, jifunze storytelling. Ili uweze storytelling, wajue watu wako. Ukishawajua watu wako ni rahisi sana. Alafu don't be serious. Usiwe serious, zungumza vitu vya kawaida kabisa, vya kawaida, vya kawaida, vya kawaida, vya kawaida, vya kawaida. Ukizungumza vitu vya kawaida, unaonekana ni mtu ambaye unaeleweka na una make sense mbele za watu. Ukizungumza mambo magumu tu, watu wanakuona mtu wa ajabu. Hasa mfano nyinyi mnauza bidhaa ambazo zimetoka nje, mfano kama ni urembo au labda ni mapambo, nyie ndo mnapata tabu kwa sababu mnazungumza mambo ya kizungu, mambo ya nini, inakuwa ngumu. So jamii zetu zote zinaelewa mambo ya kizungu. Naam, Husna.
Mwalimu, hapo kwenye hiyo storytelling, unaweza ukajikuta kweli unatamani kuelezea hiyo story, lakini mimi kitu ambacho nakataga tamaa, naona kama mbona video inakuwa ndefu. Sasa nawaza huyu mtu kweli anaweza akapata muda akae anisikilize mimi dakika 2.
Now, namna ya kufanya Husna, inabidi uchambue point, key point unazotaka mtu asikie. For instance, nisikize mfano. Kuna binti ambaye huwa anaamka asubuhi anaenda Kariakoo, alafu anaenda akifika Kariakoo anaingia machimbo machimbo machimbo, ikifika mchana ananunua dumu lake moja la maji, anaanza kunywa huku anaendelea kuwinga. Anaingia kwenye choo vile vyoo vya public na maji yake ni dumu moja, anakunywa siku nzima. Sasa yule binti anakutana na infections, anaanza kujisikia kuwashwa sehemu zake, alafu mwisho wa siku, siku ya Ijumaa anaenda kwa pharmacy, anaelezea ile hali, anaambiwa utakuwa tu mkojo mchafu, inawezekana ni UTI, kwa anapewa dawa. Zile dawa akiwa anakunywa Jumamosi, anapigwa na mashoga zake, twende club, twende disco, twende wapi. Anaenda anakunywa huko, anasahau zile dawa kuzinywa. Jumatatu anaendelea na maisha yale. Ijumaa inayofuata yule mtu ana hali inakuwa mbaya zaidi. Akifika hospitali anaambiwa umeshatengeneza infection kwenye njia zako na umepeleka kwenye kitu kinaitwa PID. Akifika kwenye PID level sasa pale anaanza sasa kuchoma masindano makali na kadhalika. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu lifestyle yake inaingia kwenye matatizo makubwa ya kuingia kwenye public toilet, anakunywa maji kidogo, lakini pia anaendekeza lifestyle ya pombe na starehe, ndio maana akatengeneza matatizo kwenye uzazi. Now, Biota, ile story ni ndefu. What is the key points kwenye hii story? Number one, lifestyle. Number two, unywaji maji na kujijali. Number three, maradhi na matatizo yatakutokea. Now, how do we shorten this story? Tuende kwenye key point. Badala ya kuelezea huyu msichana anazunguka, unasema this weekend binti yangu amenitafuta bana, ambaye nilikuwa niko naye shule, akanambia sasa hivi ana UTI kali ambayo imemletea PID, na chanzo ni kwa sababu yeye anakunywa maji kidogo kwa siku, alafu pia anazunguka Kariakoo, anaingia machimbo na kadhalika, lakini pia kila weekend lazima anywe. Jamani, mwisho wa siku anaweza akakosa mtoto. What should you do? Kuna vitu vitatu ni kuadvise unayenisikiliza. Umeona nilivyoishorten, nimeifundisha, nimeifupisha. Sometimes you don't have to go detail by detail. Highlight the key points. Alafu muogopeshe mtu. Jamani, sikiliza mabinti wa miaka 25 mpaka 26. Mtakosa watoto, listen. Kwa sababu the way you guys are, unaona umeshaanza na the point. Nisikilize, unaogopa kabisa. Nitapata mtoto dada vipi? Kwa sababu now you say what is there. 1, 2, 3, 4. Then you advise what you want them to do. Then you call them. Call to action, CTA. Simple as that. Charity anasema, I mean, Doris anasema, yaani ndio unaweza kirahisi sana. Doris, sasa I do this every day. Kwa hiyo ndio maana lazima it comes easy.
Kwa hiyo inabidi niwe nakusikiliza mara kwa mara ili mpaka akili ikae sawa.
Nikuchekeshe kitu Doris.
Ndio.
Back in the days nilikuwa na post content nyingi sana mtandaoni. Nilisaidia makampuni mengi sana, biashara nyingi sana, kwa sababu walikuwa wanasikiliza wanapata idea wanaenda kufanya. Wanasikiliza wanapata idea wanaenda kufanya. Siku hizi umeona nimepunguza kushare a lot of ideas.
Ndio, umepungua.
Sasa jamani, assignment yangu ya kesho ni nataka tuendelee storytelling, lakini sasa kama unaweza create now but you gotta create something. Wewe unafanya biashara, you don't chill, you don't chill. Grace, Grace, umefuga? Wewe umefuga? Umefuga? Ng'ombe wakitoka kunywa maji na kula chakula wanasimama kwa ajili ya kujisaidia.
Grace, wewe mbora na mifugo yako ilikuwa ikitoka kula na kunywa yanasimama kwa sababu ya kujisaidia. Kwenye biashara don't chill. Hata ukiwa nyumbani kwenye vacation you create content. Ukiwa kwenye kupiga kura you create content. Ukiwa you create content. Ukiwa barabarani kwenye bodaboda you create content. Ukiwa unachukua mzigo you create content. Ukiwa dukani kwako na binti yako create content, kwa sababu hizo zote ni storytelling. Nyinyi mnaonyesha wateja wenu tu kwamba mnafunga mzigo, mzigo unakuja, mfanya biashara, mteja wako anahisi biashara ni rahisi. Muonyeshe kuna saa mnafokeana na bodaboda kama vile sio wewe. Onyesha kuna wakati unavuta lile, unafunga lile mzigo, umeshachana nguo, umeweka hii kama chizi. Onyesha kuna wakati bidhaa imedondoka imevunjika, you be like napata hasara. Onyesha those vitu vyote vile, mteja wako anaona jamani, kumbe Dilusi na sio rahisi hivyo. Biashara mimi nisingeweza ndugu yangu. Jamani, kwa hiyo sometimes wateja wenu wanahisi kama ni rahisi. Ndio maana nakwambia Grace imelipa mzigo na unataka kesho asubuhi. Like sasa hivi saa 5 hii Grace utautumaje? Utafanyaje? Yeye anahisi rahisi tu. Sometimes onyesheni zile hardships mnazokutana nazo, onyesha zile challenge za barabarani kwenye bodaboda unapigwa na upepo, onyesha pale tunafunga mzigo wako pale umebeba lifti tatu. They love it. Kwa hiyo Grace, you create content hata kesho kwenye kupiga kura. Create content. I don't know utasemaje wewe. Usio tu mfanya nani, usio tu mwanasiasa, kwa sababu biashara na siasa you don't do that. Mitazamo ya kwenye biashara ya udini, ya uchama, ya ushabiki wa mpira na kadhalika usilete sana, kwa sababu kuna wateja ambao wanabeba vitu moyoni. Kuna mtu kumwambia mimi nashabikia Manchester, sitaki. Ndio maana akili yake mbovu yule. Na unashabikiaje Manchester? Sasa unajua sometimes zile vitu usilete kwenye biashara. Sawa eh? Haya, so kesho we try another storytelling, lakini focus on your client. Eliza, na wewe you create your own content, lakini focus on encouraging or entertaining kwa wale watu wako. Tuone tukifanya content saba za namna hiyo Eliza, zitadouble yale mauzo yaliyoko na kudouble traffic iliyoko. Kama itadouble Eliza, tutatengeneza mkakati kutokana na hizo content za mtindo huo, ili tujue kabisa this is our SVP. SVP ni sell our selling value point, selling whatever point. Kwa hiyo tunapata point yetu strong ya kuuza ni hii. Na sisi tukishatengeneza content sasa hivi za storytelling, tutaangalia how much people are converting kutokana na hii content au how many people are coming through this content. Tutajua. You need to know your strength and your weakness in business ili kukusaidia kujua wapi wallocate nguvu nyingi na pesa zako. Same same, Nanzia, kesho we check the statistic ya hii content uliopost leo. Angalia, compare content zote unazopostigi, how much zinapokelewa na hiyo uliopost storytelling imepokelewa kwa spidi kubwa kiasi gani. Then see kama imepokelewa kwa spidi kubwa, create another content ya storytelling. Then angalia pia if the speed is higher, then check another content. If the speed is higher, then this is your SVP as well. Okay? Yes.
Mwalimu,
Naam.
na swali.
Ndio.
Umesema kama mimi natakiwa nifanye hivi.
Wewe tengeneza entertaining content na encouragement content zinafanya watu wako wanakuja zaidi, wana engage, wana comment, lakini pia wanakupigia simu. Si ndio Eliza?
Ya entertainment, ya encourage ndio ya kueducate.
Encouragement inaweza uka educate, lakini pia unaweza uka, yes, educate, lakini una educate in a ways of encouraging, not criticizing. Ukicriticize utawa encourage. Sawa?
Ah.
Naam. Na hajawaza hicho kitu Grace. Yeah. Doris, na wewe swali?
Grace bado yuko kwenye kimfuko, anatafuta mfuko mwingine. Sikashasema hapo jamani.
Content nyingine kwa wauza nguo jamani, kipindi cha joto watu wanavaa nguo za lailoni hizi jamani, tunateseka na joto.
Naam, niambie nani, Doris onyesha mkono. Kama hakuna swali jamani, time is muda umeisha. Kesho inshallah, lakini jitahidini. Mimi nifanya assignment. Nimepitia na leo nimeongea Grace, nimeongelea Sara. Sara na Kazana ni majinsi mwanzo mwisho, majinsi mwanzo mwisho, kutokuwasiliana. Kwani Sara unashindwa kuchanganyia kidogo kuacha jinsi kila saa, kila saa yangu? Ndio tunataka jinsi, lakini Sara, yani kweli ndo jinsi mwanzo mwisho, shoga yangu. Sawa Sara, hata kama jinsi mwanzo mwisho, lakini kwa mtindo mmoja kila saa Sara, sijapenda kwa kweli. Doris,
Taratibu mwalimu, Mungu wangu. Anza tena.
Una educational content Doris. Doris, unashindwa hata kuongea na sisi kutu encourage. Doris, kuna watu wengine tuna body shame. Unakazana tu supplement, supplement, supplement. Doris, unashindwa kutu encourage. Kwani inakuchukua dakika mbili nyingi kiasi gani kutuambia kwamba it's okay to look that way but it's not okay to stay that way. Doris, can't you do that? Kweli jamani, sijapenda. Sauti ya nani?
Pia hata mimi hivyo hivyo, jana ulikimbia mwalimu.
Okay, Jackie, I'm saving last for the best, okay? Jackie, ushawahi kutengenezaga video ya ku display your whole shop, like parking yako, duka lako and everything? Did you ever do that? Tutaendelea kesho inshallah alamsiki.
Mwalimu, mimi bado.
Unazo video?
Ah, ah. Eti vile. Yo,
Swala la mic jamani, kuna mic za shilingi za 100,000, mic 100,000 jamani, nunueni mic 100,000.
Mwalimu, nifanyia delivery Kigamboni.
Nunueni mic.